Mama nakwambiaje?
Kijana mwenzio simu.
Nisikilize vizuri nacho. Mama nisikilize vizuri.
Usitusumbue mshenzi wewe.
Mama, tusipigane mama. Don't fight in the battle.
Mama mpaka huku.
Usipige mama. Sio hivyo kaka. Unajua nini? Wewe mwenyewe una
Mama unanipiga kibao mbele ya mke wangu. Unanipiga kibao mbele ya kamera na rekodiwa unanipiga kibao mama.
Sikupigi. Sikupigi na hapa sijakupiga.
Mama unanivunjia heshima. Unanivunjia heshima na mke wangu mwenyewe Napigaje kibao mama?
Heshima umejivunjia mwenyewe. Mwanangu mimi nilishakwambia huyu mwanaume ni muuni.
Unanipigaje kibao? Hata kama mimi ni sana mwanao, huwezi kunipiga kibao kama hicho mama.
Si nilikwambia huyu mwanaume muuni.
Mimi nasema na simu sitoi. Yaani mnanipiga mtoe simu ili iweje?
Kwa nini simu sitoi?
Kwani mmetumia nguvu kubwa? Kwani hamna namna nyingine ya kuongea mimi?
Kumbe baba ni mshenzi kiasi hiki.
Nikatoa hiyo simu. Mimi sitoi hiyo simu mama. Siwezi nikatoa.
Sasa ungekaa blaza, sasa unaenda wapi?
Mimi nikae nini? Ninaanza kupigwa na manazalilishwa. Haya kamera unachukua na mmeni. Hello. Sawa mama, nisikilize mama. Mama nisikilize.
Ndio maana tukasema tunaomba ukae.
Surprise yangu mimi haikuwa hii, sawa? Surprise yangu mimi haikuwa hii.
Surprise yako ndio hii.
Nimekuja, wife umeniita, nimekuheshimu kwa sababu ni mke wangu nakupenda, nimekuja, nimekaa, nimeanza kuwasikiliza, nimetoa go ahead, nimeanza kurekodiwa, naanza kupigwa na vibao. Mnataka nini sasa kwangu? Lengo lenu nini? Simu mimi siwezi nikatoa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sawa, inakuwaje brother?
Sawa.
Sasa samahani bwana. Nakuja hapa.
Hebu ngoja kwanza. Subiri brother. Hiyo samani labda inatokana na nini labda? Hiyo samani yako labda inalenga kipi?
Ndio maana nikasema hivi. Wanaume hawashindani.
Sawa.
Wanawake siku zote ndio waga wanashindana. Mimi na wewe wanaume wote tuna ndevu hapa, tukianza kushindana reflection yake inakuwa mbaya.
Okay.
Na ndio maana tangu umekuja hapa unaongea wewe tu, ila mimi nimetulia kimya. Kwa sababu siku zote
Labda ungechangamsha kidogo kwa sababu pia sina muda wa kukaa sana hapa.
Sawa.
Na majukumu ambayo yanatakiwa ni awali, mengine ya kifamilia, japo familia yangu iko hapa.
Sisi tunaendelea kushuti pale kama kawaida.
Blaza, blaza, blaza.
Nisikilize. Blaza, Sikiliza sasa blaza.
Blaza, naomba unisikilize kitu kimoja.
Nisikilize.
Naomba unisikilize kitu kimoja.
Ndio maana nikasema naomba unisikilize.
Kama unataka kushuti, tukubaliane kitu hiki kimoja. Umeniambia ni surprise. Sawa. Twende kwenye point ambayo inahusiana na surprise yangu mimi.
Sawa. Tunaenda kwenye point ambayo inaendana ina nani na surprise yako. Si fresh tumekubaliana hapa?
Unaweza kuongea.
Sawa. Mimi naitwa Ivan, Ivan 17.
Nyosha jina IVAN nini?
Top content creator.
Nyosha jina vizuri.
Sawa, mimi naitwa Ivan 17, ni kijana mmoja mstaarabu, mtulivu, mpole, mwenye imani na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Samahani kwanza kwa kukuita hapa pasipo na ridhaa yako, lakini nakushukuru. Unaonekana upande mmoja wa sarafu mtata, upande mwingine mwelewa. Sababu nimekuelekeza hapo issue ya kushuti, naona umenielewa.
Okay.
Dada alinitafuta huyu. Alinitafuta na katika kunitafuta kwake alikuwa na malalamiko juu yako wewe. Wakati huo naomba dada uingie pale chumbani. Kuna chumba tu anaingia hapa, hamna shida.
Kurusumu.
Aingie chumbani wewe, aingie chumbani.
Kurusumu.
Ingia hapo, ingia.
Kurusumu. Kwa makini.
Tulia, tulia blaza.
Naam.
Naomba blaza ukae hapa, samahani.
Blaza, mbona unanisumbua?
Basi sawa dada, naomba ukae hapa. Dada, naomba ukae hapa.
Nisikilize. Sawa. Huyu ni mke wangu bro.
Sawa,
Huyu ni mke wangu bro. Huwezi kuhamisha tu kama unahamisha matenga bro.
ndio maana nafanya hivyo kwa ili mic tuzungumze vizuri tuelewane. Sifanyi kwa nia mbaya.
Kwani hapo ukinyosha hivi mkono haufiki?
Ndio maana nikasema hapa inakuwa rahisi zaidi. Au wewe unaweza kukaa hapa kiume.
Mimi siwezi kukaa hapo, nataka nikae na mke wangu. Wewe kwa unanihamisha blaza, wewe ni nani kwenye maisha yangu?
Basi sawa.
Umeniomba nimekusikiliza, mbona unazidi kuvuka mipaka? Shida yako ni nini? Hem, twende kwenye point. Shida yako ni nini blaza?
Sawa.
Nimekwambia sina muda kukaa hapa.
Sawa. Pointi yangu ni kwamba dada alinitafuta hapa jana, nilizungumza naye sana jana usiku, muda mwingi sana jana usiku. Na sasa alichonitafutia mimi sitaki sana kukizungumza mimi, nimpe nafasi yeye mwenyewe akizungumze, ila hapa ni maabara ya mahusiano, ni sehemu ambayo tunaweza tukadiskasi vitu mbalimbali ambavyo vimetokea kwenye mahusiano ya watu. Pole dada, pole pole sana dadangu, pole. Huna haja ya kulia, usilie, futa kwanza machozi ndio tuendelee. Futa machozi. Naomba nimpe nafasi yeye mwenyewe azungumze kinachomsibu, then tutakupa nafasi. Kwa hiyo natamani sana wakati anazungumza, ningetamani uwe na masikio marefu kuliko mdomo. Mwambie dadangu, usijali, kuwa na amani na usiogope kitu.
Hata sijui nianzie wapi. Hata sijui kakaangu naanzia wapi. Sielewi. Mimi wangu nimekuita hapa kutokana na sitomfahamu ya mimi na wewe nyumbani, migogoro yetu. Nikawa nimemuelezea huyu kaka kuhusiana na ujauzito wa Kurusumu. Nimemwambia kwamba chanzo cha ugomvi wetu mimi na wewe ni Kurusumu, kwamba mimi nataka aende nyumbani kwao, lakini unang'ang'ania abaki, mpangishie nyumba, mfungulie biashara, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Kwa katika mahojiano na kaka hapa tukamfikia na Kurusumu. Katika mchanganyiko wa maelezo hapa, hizi siku za karibuni hatuko sawa, na shida kubwa ni kama nilivyosema mwanzo, ni msichana wetu wa kazi huko Kurusumu. Kurusumu ni mjamzito kama nilivyosema, nika decide kwamba tumrudishe nyumbani kwao, lakini mume wangu hataki, yaani hataki kabisa kusikia kwamba anataka kumpangia nyumba, kumfungulia na biashara, kitu ambacho mimi siko radhi nacho. Yaani hatuelewani kwa sababu ya Kurusumu. Naona na umeona mahojiano tunaanza nayo kabisa hapa kakaangu, nini kinachoendelea? Yaani wazi kabisa mimi kuna kitu ambacho kiko nyuma panzia, yaani kinaniumiza. Yaani sitaki hata kuamini. Kwa ndo mamangu huyu hapa amefika, sasa tu inakuwaje? Lakini mimi nimechanganyikiwa, yaani nimevurugwa.
Brother, umesikia anayosema mke wako?
Nimeyasikia. Lakini pia nimpe mke wangu hongera. Hongera mke wangu, wewe ni hodari. Kwa sababu nilitegemea vitu kama hivi labda tungevidiskasi nyumbani tukiwa tuna familia, maana sisi ni wanandoa. Yeye ana wazazi, mimi nina wazazi. Lakini sijategemea kama anaweza kavileta hivi vitu huku kwenye sijui ndo mataasisi, sijui ndo nini mnaita hivyo mnavyoita nyinyi. Kwa sababu mimi nina wazazi wapo hai, namshukuru Mwenyezi Mungu, na ana wazazi wake wote wako hai. Kwa masuala kama haya ya ndoa tungehusisha pande zote mbili, ya kwake na ya kwangu, tukiwa nyumbani, tena nyumbani kwangu.
Sasa mimi samahani, nilikuwa natamani kujua ni kitu gani kimekusukuma wewe kutaka kumsaidia hivyo Kurusumu, kwamba umpangie nyumba na umtafutie biashara, jambo ambalo limekufanya umegombana mpaka na mke wako. Kitu gani kimekusukuma zaidi? Ni huruma au
Labda nijaribu kuzungumzia kitu kimoja hapo. Msaada haukataliwi kwa binadamu yoyote. Msaada Haukataliwi.
haukataliwi?
Na pia mimi kufanya msaada kwa mtu ambaye ni wa pembeni yangu au ni familia yangu, kwa sababu yule pia ukishamchukua mtu kama yule ukiishi naye nyumbani, huwezi ukahesabu tena ni mfanyakazi au ni nani, unahesabu ni familia. Si unanielewa? Kwamba familia sio lazima mtu labda uzaliwe naye. Kwa ni moja ya familia yangu, na pia kwa muda ambao tumejaribu kuishi naye au tumekaa naye na changamoto labda aliyokutwa nayo ile ya ujauzito, nikiwa kama baba mwenye nyumba, baba mwenye familia, umeona, nikafanya
Sawa, maelezo yanatosha.
Ndio.
Lakini mke wako hataki.
Hilo la mke wangu kukataa, labda hayo ni nani, wanawake unajua sometimes wanawake pia wana, simsemei vibaya, lakini wanawake unajua kila mtu ana muonekano wake au ana maono yake. Anaweza akakataa kwa kutafuta namna ya kusolve kwamba labda kuliko mpangie nyumba umpangie chumba, lakini tambua yule pia anaenda kuwa na familia. Sawa, na amefanya kazi kwangu muda Mrefu kidogo. Alafu ukiangalia pia blaza, mimi alhamdulillah nina hela kidogo.
Sawa.
Kipato Mwenyezi Mungu kanijalia. Kwa hiyo ile ni moja kati ya sadaka zangu.
Sawa.
Eh.
Unamfahamu mhusika mwenye ujauzito?
Ah, ujauzito
Au mke wako alikupaje taarifa?
hapo kwenye ujauzito nilisikia hapo katikati kuna kijana mmoja yule, nani wife.
Eh?
Nani?
Sele.
Ya.
Ndio mwenye ujauzito.
Sele.
Sele.
Ndo mwenyewe ujauzito.
Sawa. Kwa manake kama mke wako akisema hataki, wewe ufanye lolo unalofanya.
Blaza wote
Kwa nini wewe unalazimisha kwamba lazima nitafanya?
mimi silazimishi kufanya, ila nafanya kwa sababu ni sadaka.
Kwani huyu alisemaje?
Yaani nakwambia kang'ang'ania. Haelewi. Sadaka, sawa sijakataa. Kuna sadaka za aina nyingi. Unajua ni vizuri kwenye mahusiano muwe mna kauli moja wote. Msikiliza. Nimemwambia mume wangu. Tunavyomrudisha kwao sio kama tunaenda tunamtupa, hapana. Hiyo mambo ya kuzaa si unaenda nyumbani kwao, mwanaume wake sikashakubali kumlea. Si kama ana changamoto yoyote. Yule binti mimi nipigie simu nitamsaidia. Kaka kuna ubaya hapo?
Hakuna ubaya. Bro, hilo kuambiwa kwamba mwanaume wake na yule mwanamke yupo tayari kulea kila kitu.
Kwa hivyo siwezi nikazungumzia wala mimi siwezi nikaulizia sana hayo kwa sababu mimi yule naishi naye kama familia. Kwa hiyo siwezi nikaingia zaidi kwenye mambo yake ya kiundani.
Waga unawasiliana naye?
Hilo hapana, hapana kwa kweli.
Uwasiliani naye?
Hapana.
Kuchati naye?
Kuchati naye. Sasa brother, mimi naweza kuchati naye vipi wakati mimi mke wangu yupo?
Kuongea naye?
Kuongea naye labda tukiwa kama na mke wangu hivi kama nilivyowakuta hapa, ndo mara nyingi mazungumzo yetu.
Yaani nyinyi kama wewe namba yake unayo una?
Namba nahisi ipo kwenye mikataba yake tu kule.
Wewe namba yake kwenye simu unayo una?
Namba yake ipo kwenye mikataba. Mimi huko brother, nisikilize.
Sasa naomba simu yako mama.
Sawa.
Ndio maana nikasema naomba simu yako mara moja.
Brother, nisikilize. Kwangu nataka nini tena?
Nimesema naomba tu simu yako mara moja.
Wewe ni nani kwangu nikupe simu labda?
Sio nani, tatizo unatoa taarifa za uongo.
Yaani umepata kibali gani mpaka cha kuomba simu kwangu? Kuitwa kidogo tu uje usuluhisha suluhisha ikaweke vitu sawa, anza kuomba mpaka simu yangu brother. Yaani simu yangu ya nini?
Si ndio maana nikasema
Sasa hata
Unakumbuka? Wakati ameingia hapa, alimwambiaje Kurusumu? Nilikwambia ubaki nyumbani. Alafu hawana mawasiliano. Sasa mkataba anatembea nao sijui.
Wewe ulimwambia wapi sasa? Unasema ulimwambia Kurusumu asifike hapa. Wewe kwa nini ulimwambia Kurusumu asifike na ulimwambia kwa njia gani?
labda nyinyi mlinisikia vibaya.
Brother, hapo ujue si hatucheki.
Blaza, nisikilize.
Sawa, mlete mama. Mama, mlete mama. Sio jambo dogo, mama yupo hapa. Kwa sababu wewe unadhani jambo ni dogo, sio jambo dogo. Wewe unazingua. Mlete mama. Mama, naomba ukae hapa samani.
Oh. Mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo mama, karibu.
Karibu wewe.
Wife, hii kweli surprise.
Ni surprise kweli.
Hii kweli, hii surprise kabisa. Mama, sijategemea kukuona huku.
Mi nipo hapa muda mrefu.
Na sikupata taarifa yoyote, lakini sasa I say mtaniua.
Naomba ukae brother.
Kaa chini.
Baba ipi kaa chini.
Naomba ukae brother.
Sasa ukae. Hebu kaa kwanza.
Mama, tunaomba ukae. Mama, brother tumezungumza naye hapa, lakini mbaya zaidi amekataa kwamba hana hata ukaribu wala mawasiliano na yule binti. Sasa tukaona labda tukuite wewe uzungumze naye zaidi,
Inanibidi nicheke. Hana mazungumzo naye wala ukaribu wala namba yake ya simu.
wala ukaribu. Na tumemwomba simu yake tuangalie, amekataa.
Kwa nini akatae sasa kutoa simu?
Kwa hiyo meseji zile alizokuwa wanachati na yule msichana si mmeziona? Sasa kama hana namba yake ya simu, hizo meseji alikuwa anachatije?
Ya, mama sio hivyo, sio hivyo unavyodhani, yani kwamba nimekataa kutoa simu. Mimi simu yangu naweza nikatoa. Alafu pia mama, huu ujio wako umenishangaza sana, unajua.
Na utashangaa sana.
Sijategemea kabisa.
Mama, eti mama tena blaza. Sasa blaza hapo ili tuthibitishe, naomba simu yako.
Blaza, swala la kukupa simu yangu mimi nitakudanganya.
Ah, wewe niwekee mic na watu wakusikie. Utanidanganya kwa ajili gani?
Yaani swala la kukupa mimi simu yangu blaza, kiukweli nitakudanganya.
Kwa ajili gani sasa?
Sababu hii simu ni biashara zangu mimi blaza. Na siwezi nikakupa. Mimi najuaje? Naweza nikakupa ukahamisha miamala. Maana siku hizi watu mna mtindo wa kuhaki simu.
Mimi
Nakupaje simu yangu blaza? Sikujui, hunijui. Nawezaje kukupa simu kirahisi hivyo unavyotaka?
Lakini una mahusiano na yule binti wako wa kazi Kulthum?
Hapana, siwezi kuwa na mahusiano naye. Mimi nakuwaje na mahusiano wakati na mke blaza? Alafu sio maneno ya kuniambia mbele ya mama mkwe. Mimi na mama mkwe tunaheshimiana sana. Na mke wangu pia
Basi ongea na mama mkwe.
Baba, kitu cha kufanya, toa hiyo simu mpe kaka.
tunaheshimiana sana. Mimi mama, simu yangu siwezi nikatoa. Mama, nakuheshimu.
Toa hiyo simu.
Nakuheshimu mama.
Unajua mimi nimetoka mbali kwa ajili ya ujinga wenu.
Siwezi ni mama, nalijua kama umetoka mbali, kwa nini mimi wazazi wangu hawajataarifiwa kuja? Kwa nini uje peke yako?
Mpe simu.
Brother, hii haiko fair. Hamwezi mkaita mzazi mmoja kwenye kusuluhisha tatizo kama hili. Ina maana mimi upande wangu wa pili uko wapi? Mnaangalia upande wake huyu tu wa kwangu mimi uko wapi?
Sasa kaka, wazazi wako usiwapo mkoani, kwa maana yake tungewaita kutoka mkoani waje huku.
Haijalishi, si maana ya tatizo. Tatizo haijalishi.
Hapo huyu mama sijamuita mimi hapa, ameitwa na mwanae. Mimi nimekuuliza tu una mahusiano na binti wako wa kazi?
Baba, mpe simu tuyaongee, tumalize haya mambo.
Mimi mahusiano na binti yangu sina.
Kabisa.
Sina mahusiano naye yoyote.
Una uhakika?
Mahusiano yule binti ilisadikika nani ulisema yule? Nani? Huyo Sele. Mimi sina mahusiano yoyote.
Toa simu.
Simu yangu mama, mimi siwezi nikatoa, hii ni simu ya biashara.
Au nipi mimi wala umpi mke wako. Mpe huyu kijana mwenzio simu.
Mama anakuambiaje? Nisikilize vizuri nacho. Mama nisikilize vizuri.
Usitusumbue mshenzi wewe.
Mama, tusipigane mama. Don't fight in the battle.
Mama mpaka huku.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel.
Usimpige mama.
Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.